Wanasema kwamba mfahamu Maher al-Assad, mlinzi wa familia na mchinjaji wa Daraa ni nani? Wizara ya mambo ya ndani ya Iraki imekanusha kuwepo kwa Maher al-Assad, kaka wa rais ambaye amepinduliwa nchini Syria Bashar al-Assad, ndani ya ardhi ya Iraki. Katika taarifa ya msemaji wake ambayo imechapishwa na shirika la habari la Iraki, wizara hiyo ilivitaka vyombo vya habari kutumia anakuambia usahihi kabisa na tahadhari katika kusambaza habari kutoka katika vyanzo vyake rasmi, akisisitiza kwamba kile ambacho kinasambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusu uwepo wa Maher al-Assad nchini Iraki ilikuwa sio vya kweli. Tangu kuanguka utawala wa Bashar al-Assad wiki iliyopita na kuondoka kwa rais huyo aliondolewa madarakani na familia yake kwenda Moscow, kumekuwa na uvumi mwingi kuhusu hatima ya kaka yake Maher ambaye anaelezwa kuwa ni mlezi wa familia ya Asadi. Je, tunafahamu nini kuhusu Maher al-Assad? Maher anakwambia Hafedh al-Assad alizaliwa Damascus mnamo Disemba 8 mwaka 67 na alikulia katika familia ya Asadi ambayo ilitawala Syria kwa miongo kadhaa. Tangu utoto wake Maher alijulikana kwa mtu na utu wake thabiti kabisa na tabia ya uthubutu, lakini hakuonekana hadharani hadi mwishoni mwa miaka 90. Kwa mujibu wa ripoti ya Asadi, anaishi karibu na ikulu ya rais huko Damascus. Ni mpanda farasi mwenye bidii na anamiliki hifadhi ya farasi katika eneo la Yorofu karibu na Damascus. Mnamo mwaka 99, Maher Asadi aligonga vichwa vya habari baada ya ripoti kwamba alimpiga risasi shemeji yake Afethe kufuatia mzozo kati yao na kumjeruhi na kumhakikishia na kumhamishia katika hospitali ya kijeshi huko Ufaransa kwa matibabu. Licha ya tukio hilo, Maher aliendelea kuimarisha nafasi yake ndani ya utawala wa Syria. Mnamo Juni 2000, Maher alichaguliwa katika kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha Kiarabu cha Baath, hatua ambayo iliimarisha nafasi yake ndani ya utawala. Baada ya kifo cha kaka yake Bashar al-Assad katika ajali ya gari mnamo Januari mwaka 94, kulikuwa na matarajio kwamba Maher angeweza kumrithi baba yake Hafedh Asadi madarakani, lakini tabia korofi ya Maher ilizuia hilo na Bashar alichaguliwa badala yake. Gazeti la Uingereza la The Telegraph liliripoti kwamba Welsh wengi wanamuona Maher kama ujio mpya wa Rifaa, ambacho inamaanisha kaka wa marehemu rais wa Hafedh Asadi. Gazeti hilo limeripoti kwamba uhusiano wa Maher Asadi pamoja na Bashar al-Assad unatokana na mbinu ya vitendo ambavyo vilivyoanzishwa na Hafez pamoja na Rifaa Asadi. Wanasema maandamano ya Syria dhidi ya serikali yalipoanza mwaka wa 2011, Maher Asadi alichukua jukumu muhimu katika kukandamiza maandamano hayo. Kama kamanda wa kitengo cha 4 cha kivita na jeshi la jamhuri, alikuwa na mchango mkubwa katika kusimamia shughuli za kijeshi. Kwa sababu hii, vyombo vya habari vilimtaja kama ni mchinjaji wa Daraa baada ya kuhusika katika ukandamizaji maandamano katika jiji mnamo Aprili 2011. Jeshi la Republikani wakiongozwa na Maheze ndiyo kitengo pekee katika jeshi la Syria ambacho kinaruhusiwa kutumwa Damascus. Mnamo Aprili mwaka huo huo, Rais wa Marekani Barack Obama alitoa amri ya kufungia mali ya Maher Asadi nchini Marekani kutokana na kuhusika kwake kuwakandamiza waandamanaji. Umoja wa Ulaya pia ulijumuisha katika orodha yake ya maafisa wa Syria ambao wamewekewa vikwazo, ukimtaja kama ni msimamizi mkuu wa ghasia dhidi ya waandamanaji. Mnamo mwaka wa 2012, taasisi ya kimataifa ambayo inashughulikia migogoro ilichapisha ripoti ambayo baadhi ya wafuasi wa serikali ya Syria walimtaja Maher Asadi kama ni mtu hodari wa serikali. Wanasema mwaka huo huo, wanasema kulikuwa na uvumi kwamba Maher Asadi aliuawa au kujeruhiwa katika mlipuko ambao ulimuua Hafez Hadi na kiongozi mwingine mkuu, lakini ripoti hizo zilikanushwa.
Pia alishutumiwa na Channel 2 ya Israeli kwa kutoa amri ya kufanya mashambulizi ya silaha za kemikali katika eneo la Ghouta katika mashamba ya Damascus ambayo yaliripotiwa kuwa hadi watu 1200 mwezi wa Agosti 2013. Alipokuwa akiendelea kuwaamuru wanajeshi wa jamhuri, Maher anakwambia alichukuliwa kuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi katika jeshi la Syria na vitengo vya kivita vya jeshi hilo inasemekana kuwa ni vitengo tiifu zaidi vya kijeshi. Mnamo Machi mwaka wa 2023, serikali ya Uingereza iliweka vikwazo vya ziada kwa Maher na washirika wake pamoja na walanguzi wa dawa za kulevya kwa madai kwamba alijihusisha na uuzaji haramu wa dawa za kulevya nchini Syria. Wizara ya Fedha ya Marekani ilimshutumu Maher Assad na kwa ufadhili wa mipango haramu ya kuzalisha mapato kuanzia ulanguzi wa sigara pamoja na simu za mkononi hadi kuwezesha kabisa uzalishaji wa dawa aina ya kampuni mitagendo. Mnamo Aprili 2023, Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo kwa watu binafsi pamoja na makampuni ambayo yanahusishwa na Maher Assad pamoja na kitengo cha masuala ya kivita kwa kufanya uhalifu wa kivita, utesaji na kuwezesha biashara haramu za dawa za kulevya nchini Syria. Utawala wa Assad ulitajwa kama ni mhusika mkuu kuwezesha utoroshaji wa dawa aina ya kompagauni hadi katika bandari za Ulaya. Mnamo Machi mwaka wa 2023, serikali ya Uingereza iliweka vikwazo vya ziada kwa Maher na washirika wake pamoja na walanguzi wa dawa za kulevya kwa madai kwamba alijihusisha na uuzaji haramu wa dawa za kulevya nchini Syria. Wizara ya Fedha ya Marekani ilimshutumu Maher Assad na kwa ufadhili wa mipango haramu ya kuzalisha mapato kuanzia ulanguzi wa sigara pamoja na simu za mkononi hadi kuwezesha kabisa uzalishaji wa dawa aina ya kampuni mitagendo. Mnamo Aprili 2023, Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo kwa watu binafsi pamoja na makampuni ambayo yanahusishwa na Maher Assad pamoja na kitengo cha masuala ya kivita kwa kufanya uhalifu wa kivita, utesaji na kuwezesha biashara haramu za dawa za kulevya nchini Syria. Utawala wa Assad ulitajwa kama ni mhusika mkuu kuwezesha utoroshaji wa dawa aina ya kompagauni hadi katika bandari za Ulaya.